Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, juu ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu aliloandikwa ano subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Bana, pia niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoani, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Hapa nazungumzia mabingwa wa nchi mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara. Pia washindani katika nafasi ya klabu bingwa barani Afrika kwenye hatua ya robo fainali walipoweza kuishia msimu uliopita, msimu wa 2020-21. Sasa maboresho ya kikosi yameweza kuandaliwa vyema kabisa kuelekea kuanza kwa michuano hii, ukaweza kushuhudia wekundu wa Msimbazi wakiweza kuibuka kidete kule nchi ya Botswana walipokwenda kucheza mchezo wao wa awali dhidi ya Jwaneng Galaxy, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya awali, ambapo mchezo huo uliweza kumalizika kwa wekundu wa Msimbazi kuweza kuibuka na mabao mawili. Mabao yaliweza kufungwa na Tadeo Lwanga pamoja na John Raphael Bocco aka Captain. Sasa mchezo wa marudiano, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika utakuja kupigwa hapa Tanzania siku ya tarehe 24, siku ya Jumapili, majira ya saa 10 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Sasa msemaji wa zamani wa klabu ya wekundu wa Msimbazi pamoja na sasa hivi ni msemaji wa klabu ya Young African, hapo nazungumzia Bwana Haji Sunday Manara, ameweza kufunguka na kuelekea mchezo huo na kuweza kutoa tathmini yake, nini ambacho tunachokiona kwenye mchezo huo wa marudiano kuhusiana na wekundu wa Msimbazi kuweza kushinda kwenye mchezo huo. Sasa Haji Manara anasema kwamba ile timu ya Jwaneng Galaxy kutoka Botswana sio timu mbovu kama wengi wanavyozani, ni timu bora. Sema walikosa maelewano katika kipindi cha kwanza, na ndio maana ukiweza kushangaa magoli ambayo waliweza kufungwa ni magoli ya haraka sana, kwa hiyo yaliweza kuwapagawisha, lakini wakikaa wakitulia vizuri utaweza kuwaona mpira wao. Kama unafahamu hilo, basi niambie kipindi cha pili wekundu wa Msimbazi walifanya nini zaidi ya mabao waliweza kuyapata kipindi cha kwanza. Kwa hiyo tegemeeni kuweza kuona makubwa katika mchezo huo, kwa sababu ninaamini Jwaneng wanakuja kushinda 3-0 kwenye mchezo huu. Yaani akisema kwamba Jwaneng Galaxy wanakuja kushinda 3-0 pale kwa Mkapa, na anasema kwamba lazima wekundu wa Msimbazi watatoka kwenye klabu bingwa barani Afrika kwenye hii hatua ya makundi, yani Simba hawaendi kokote. Na akasema kwamba amesema na afuti, wakutane baada ya matokeo. Unaona bana, kwa hiyo hichi ndio alichokisema Bwana Haji Manara na kuelekea mchezo huo, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika kwa hatua ya mtoano kuelekea makundi. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi akiweza kushinda hapa kwenye mchezo huu wa marudiano ambao tayari ana faida ya magoli mawili, basi anakwenda moja kwa moja kwenye makundi. Timu ambayo tayari yeye imeshaanza kufuzu kuelekea kwenye makundi ni Zamalek. Kwa hiyo Zamalek ndio amekuwa mtu wa kwanza kuweza kufuzu kuelekea hatua ya makundi, huku wekundu wa Msimbazi na yeye siku ya tarehe 24 Jumapili ya wiki hii anakwenda kuangalia namna ambavyo atakwenda kujinasua kule kuingia kwenye makundi. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Unadhani utabiri wa Haji Manara utakuwa ni wa kweli, Simba kutolewa klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi?